Karibu sana katika siku ya leo, pia tunakwenda kuangalia utofauti wa kutubu na kuungama. Kutubu na kuungama. Kwa kiasi kikubwa sana wengi wanakuwa wakichanganya kutubu na kuungama kama ni neno moja, lakini yana utofauti mkubwa, na kipi kinaanza ndio tunakwenda kuangalia katika siku ya leo. Ukiangalia katika kitabu cha Yeremia, hapo ndipo naweza tukaanzia safari. Katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 3 na mstari wa 13 imeandikwa, ungama uovu wako tu ya kwamba umemwasi Bwana. Kwa hivyo kile kinaanza ni kuungama, ungama dhambi zako tu ya kwamba umemwasi Bwana. Kwa hivyo kuungama ni kukiri kosa ni nini, wewe umekosea nini. Alafu tukija katika kutubu sasa, ndipo ambapo baada ya kukiri umeumia na hiyo dhambi umefanya, basi unaweza sasa kurudi na kugeuka kutoka katika ule uchafu ulikuwa umeutenda kabla, uliokufanya wewe uweze kuhuzunika. Ndio unaona katika mstari wa 14 anasema, rudini enyi watoto wenye kuasi. Kwa hivyo baada ya kuwa umekiri umeungama, basi unarudi na kugeuka. Ndio unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 3 anasema maneno haya, mstari wa 19, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hivyo kile kimeanza ni kuungama, baadaye kuna kutubu na kurejea kutoka katika njia ya uasi. Lakini pia katika kitabu kile cha Mithali sura yake ya kwanza mstari wa 23 pia anaongezea katika muktadha wa kutubu, asema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa hivyo baada ya kuwa mtu amegeuka na kufata maagizo tena na maonyo ya Mungu, basi Mungu anakuwa ameahidi kuweza kunena na yeye tena, si kama mwenendo ule wa zamani. Lakini kuna kitu moja tunatakiwa kuweza kukielewa, maana katika kuomba na katika kutubu kuna wengi ambao wanakuwa wakitubu lakini na kuungama mbele za Mungu, lakini kuna vitu wanaacha, kuna dhambi wanakuwa bado hawazisemi wazi mbele za Mungu. Lakini hiyo sio mpango wa Mungu, na hapo unakuwa unajaribiwa na shetani kabisa. Kwa hivyo pale ukimfuata Mungu, kikiendea kiti cha enzi kwa ujasiri, kili kwa Mungu dhambi zako zote, wala usimfiche yoyote. Kama ndio umeiba, umezini, umetamani, hizo zote mwambie, sije ukaficha. Ndio hapo katika kitabu cha Zaburi Daudi pia anatukumbusha, anasema hivi, ngoja uone hapa katika Zaburi sura yake ya 32 mstari wa 5 anasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Unaona? Kwa hiyo anasema alimjulisha Mungu dhambi yake na akasema ndani yake ya kwamba hata uficha tena uovu wa kwake. Kwa hivyo ni hivyo, kisha kukili mbele za Mungu, basi atakwisha kukusamehe, maana yeye ni mwingi wa rehema. Si tena uweze kumdanganya na yeye, sasa utakuwa mikono yako salama ni wapi? Tumalizie na kitabu cha mwisho katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Hicho kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Nasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa hiyo ni kazi yetu kuweza kumfata Kristo aliye kipatanishi. Kisha kukosea, basi si kwamba sasa tumeikosa mbingu, tunaweza kuwa na nafasi ya kurudi miguuni pa Mungu na kuweza kuomba msamaha, nasi tutasamehewa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu na awe pamoja nasi na kutubariki kwa jina lake Yesu Kristo. Amina.